Alafu unajifanya mwema, umevaa ngozi ya kondoo kumbe chui. Leo lazima nikuangamize. Woo!
Mbona unakimbia kimbia? Alafu unanuka harufu ya kikwapa. Wakati natembea nasikia puu, ngasa jamani, beberu wa Vingunguti kapita. Nini kinachokukimbiza?
Yaani hii harufu ya kikwapa, huyu atakuwa dada kwa sababu yeye ndio mwenye ile gauni. Mimi nilioga vizuri tu. Samahani. Muona mbio yote hii? Nimetoka kwa Shunda. Jamani kanikanda. Kaninyosha.
Unajua kwa nini umenyooshwa? Nakuuliza, unajua kwa nini umenyooshwa? Kwa sababu ya kwanza, hilo vazi ulilovaa. Unamjua Kajol?
Kajol simjui.
Sio Kojoli. Nimekwambia unamjua Kajoli. Umenielewa wewe?
Ah.
Jamani. Wazuri, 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 wazuri. Sheila. Hata Kajoli, yani movie za Kihindi uangalii? Hebu pinduka kwanza.
Nataka kuona nini?
Sioni kitu, nataka ndio sasa yale yale flat screen. Kajoli mwenyewe kisha kazi. Kajoli kwa na makalio kama wewe. Yaani kama hivyo ni sasa. Sasa hilo vazi lako umefanana na Kajoli, mwanamke wa India. Mcheza dansa wa show wa India, mcheza movie sijui. Wa nini movie za nini za India. Umenielewa?
Eh.
Ndio umependeza, umevaa kama yeye. Sasa kwa akili timamu kabisa, vazi hilo ukapambane na mtu mwenye roho ngumu kama Shunda. Unajua urefu wa Shunda? Unaijua urefu wa Shunda miguu yake?
Sasa samahani, ndio maana nimekutokezea hapa. Najua wewe utakuwa na kanguvu kidogo, tuungane tuwe tukamtengeneze huyu bwana.
Njoo hapa. Ai ai. Nakonyoko. Wewe kwa nini unaonea dogo baada ya kuonea kambale?
Allah.
Nakuuliza wewe, sio ala. Unaniongelea kama punga, nisikilize. Huyu dogo kuna sehemu ulimminya. Kaja kanifata. Oh, jamani mimi last born kwa nini naminywa mimi na Shunda? Nikasema Shunda ni mtoto wa kike mpaka Kalolaiti ama Top Lemon tu katika maisha yangu. Nikasema nakuja, nimekuja sasa kama nyimbo ya MC Balaa. Kwa nini uliminya huyu dogo?
Walau leo umekuja kwangu kwa maana sijisikii kutazama TV. Kwa sababu naona kama vituko tu kwa hivyo mlivyovaa vaa. Wewe kama mdada wa pwani na wewe kama mkaka wa pwani. Basi nipeni show ya Baikoko hapo.
Oh, unaleta dharau. Sasa sikiliza wewe. Unataka burudani, tutakupa burudani. Unataka burudani, utakuwa huku unacheka. Sawa? Champa kuma marikiti mma.
Champa kuma marikiti mma.
We champa kuma marikiti mma. Nadhani ushaipata burudani eh?
Cheka.
Ehe, alikufanya nini huyu?
Huyu kaka, alafu akanifanya hivi. Wa! Mimi nikasema eh, nilivyorudi kwa nyuma nikasikia eh.
Ah. Kwa nini alisema ah? Akajibu tena eh, akamalizia eh kwa sababu yako. Sasa mimi nataka nikupigie oh. Hapo kwanza ngoja nicheke. Unaniona mimi bulldozer eh? Kwa sababu nakuchekesha niga, si ndio? Oya. Mimi nina majini 36. Na huyu ndio jini wangu Maimuna. Ndio maana kavaa gauni unamuona. Ni wa 36. Maimuna huyu hapa. Sio unamuona ndevu zake. Sasa nataka nikuue huku unacheka. Haya, chukua hapo Maimuna.
Alafu nisemaje?
Sema su huku unampiga nayo ya kichwa. Chukua hapo juu. Ehe, hivyo hivyo.
Su!
Chukua tena.
Su!
Tena Maimuna.
Mbona kama jina la Maimuna linazoeleka, mi last born.
Ah, hii gauni uliovaa unanichanganya. Haya, last born, twende kazi. Su. Umesikia? Awile mundu, awile pankano makorongo wewe. Haya, nenda kazungumze na wafu wenzio. Mungu wewe una tamaa, mtoto mweupe unajiingiza kwenye uchawi. Alafu tukimkawila mchuzi nini?
Tumwache pale, haina haja ya mkwenzi.
Mkwenzi. Ah, nawe unapenda kupiga watu makonzi, acha mambo kama hayo.
Ningemtana nywele zile ningepanywa pale pale kati mkongoto.
Mwenzako mimi akili yangu imekuja kwenye ile modo nishushe chini. Haya, tuondoke baba.
Zungu mwanangu, umejua kunivua nguo. Tena umenivua hadharani. Umefanya nini sasa? Yaani unadiriki kumchukua dadako kumfungia ndani bila mimi kujua? Nimekuuliza mara ngapi mwanangu wewe? Kwa nini unaniumiza kila kukicha? Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Mimi ni mwanamke wa design gani nashindwa kumlea mtoto akanyoka?
Nakuomba unisamehe. Sikukusikiliza wewe. Nisikilize moyo wangu unataka nini mama. Nakuomba unisamehe. Nakuomba mamangu unisamehe. Najua nimekosea.
Ende samani unaona.
Habari ya saizi. Wewe. Nadhani ndio unaitwa Zungu. Ndio eh? Uko chini ya ulinzi kuanzia hivi sasa. Unatuhumiwa kwa kumpa mimba mwanafunzi na kumteka.
Afande.
Mama, mambo mengine utajua kituoni.
I'm sorry. Mkuu, unavyoniona mpaka nipo kwenye hali hii, waliosababisha ni Nyau pamoja na Chumvi.
Hapa kazi imekamilika. Hii fimbo ndio ilikuwa ninayohitaji, na hii ndio ilikuwa inampa jeuri chumvi nyingi. Sasa hivi hana kitu chochote cha kuweza kushindana na sisi.
Mshike huyo!
Atoki Chendu.
Amejikanyaga.
Atoki Chendu.
Sisi watoto watatu hatutaki ugomvi, tumepata fimbo yetu na kuzuia uchawi wako we.
Sisi watoto watatu hatupendi ugomvi, ukileta ugomvi tunakupiga makonzi.
Kwa mara nyingine tena, Game the Revolution, nimekuja kwa mara nyingine.
Ya bandi.
Acheni ubwege, nyanyukeni. Oh. Genius. Utampata nani wewe? Ndio maana naitwa chumvi nyingi hapa. Champa kumamarikiti mma.
Champa kumamarikiti
We champa kumamarikiti mma.
Champa kumamarikiti
mma. Leo nimenuia kukuua na lazima nikuue. Maana ulipokuja kuchukua hii fimbo ulinichukulia mimi mtu ambaye sina akili timamu, lakini nikataka nijue tu nguvu yako, nguvu yako ya kike. Kati ya wewe na wewe nguvu zinafanana. Mngeenda kuuza dagaa stilio tu wajinga nyinyi. Hey, taichi.
Hey.
Ai ai, nyoko nyoko. Shobo, vitu vingine vizito. Unaingilia wewe unataka nini? Oya, umempiga cha kifua huyo, nimekiona hiyo. Umemchokoza Nyaruambo. Nyoko.
Hiyo safi yenyewe.
We dada una sauti kali. Unapiga makelele kumbe unaogopa uchawi unakuuma eh? Mbwa we.
Chendu suka nipiga na nini nasikia baridi mwili wote.
Nyau ajabu. Onyesha maajabu. Kamtie bonge la konzi. Sasa ni mdebwedo nyau we, mdebwedo shanguka tena.
Umeitesa sana dunia, umetesa sana watu. Leo ni mwisho wako, kenge maji we.
Nisamehe. Usiniue. Usiniue. Nisamehe jamani.
Jamani msimuache huyu.
Nyau usiwe na roho ngumu. Kuwa na roho ya kusaidia, umeelewa? Alichokizungumza kibinadamu, huyu mimi ni ndugu yangu. Na mchawi yote akisema jamani naomba mnisamee, ujue kashajua kosa lake. Cha kukifanya tumsameheni. Tondokeni, mnyanyue utondoke. Kumbe kifo alikuwa anakitaka mbwa huyu eh. Enda kuzimu. Ukawaambie na wezio. Chagama. Mchawi Kalaba amefariki huko ana zigo lake. Ana bonge la kalio. Haijalishi ndugu yangu, I don't care. Nyau. Nyau.
Yao.
Nyau.
Pacha.
Wewe.
Pacha, amka pacha.
Wewe.
Wewe na wadanganyeni nipo.
Mjinga nini wewe? Nimemuua.
Dada, leo ni mimi na habari njema. Na habari njema kabisa. Bwana, mke wangu Ruby karudi. Na ninachomshukuru Mungu, karudi ni mzima wa afya.
Amekwambia alikuwa wapi?
Kwa maelezo yake ameniambia mambo mengi sana, lakini kiufupi alikuwa amemshikilia ni kaka yake, yaani mtoto wa mama yake mdogo, na ile mimba kwa jinsi alivyoniambia ni ya kaka yake huyo aliyekuwa amemshikilia.
Kwa hiyo kaka yake ndio anahusika na ile mimba.
Ni ya kaka yake, lakini tuachane na hayo yote. Mimi ninachomshukuru Mungu dadangu, sasa hivi mimi nimepona.
Sijakuelewa.
Ugonjwa wangu sasa hivi mimi nimepona. Sasa hivi mimi ni mwanaume shupavu.
Kweli Mungu amesikia maombi yangu. Na umepona vipi mdogo wangu?
Kumbe bana, mjomba wake Ruby ni mganga. Na ndio alienda kumuokoa huko alipokuwa ameshikiliwa. Alivyokuja Akanielezea matatizo aliyomkuta na mimi nikamwelezea tatizo langu. Kumbe tatizo langu analijua muda mrefu. Lakini aliniambia bana, hilo tatizo lako mjomba ana uwezo, maana mjomba wangu ana mambo ya kiuganga uganga, anaweza kila kitu. Bana tukaenda, nikakalishwa mwenzio kwenye maji, nikapigishwa magoti kama niko kanisani bana. Hii. Akaleta fimbo yake, sio akazungusha zungusha hivi, akazungusha zungusha, kapeleka hivi, kapeleka hivi bana, nikapona.
Nimefurahi sana mdogo wangu. Hakuna hata haja kwa hiyo ya kwenda kwa mama tena.
Haja haipo mimi najua. Sikia. Mimi naomba tuelekee nyumbani ukamuone wifi yako na umpe pole kwa aliyemkuta.
Kiukweli nina hamu kweli ya kumuona wifi yangu. Lakini sasa hivi naona kama muda umeenda. Maana nilikuwa naelekea kwenye vikoba pale. Tufanye basi siku nyingine. Tutawasiliana mdogo wangu. Nina hamu kweli ya kuja kuonana naye. Siku nyingine nikipata muda nakuja kuanzia asubuhi nikae mpaka jioni nijue kabisa chanzo nini, nimpe pole wifi yangu. Maana najua hata yeye atakuwa amenimiss.
Basi sawa, na wewe najua una mambo mengi. Yaani sijawahi kukuambia twende kwa wifi yako kama huna mambo mengi. Sawa, mimi ngoja nene nikamuwae wifi yako bwana.
Basi sawa mdogo wangu, tutawasiliana.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi.